Maisha ni fumbo, I believe that, and kuna watu ambao wanafikiri kwamba wanayajua maisha, lakini kuna model moja inaitwa iceberg model. Iceberg model, kwa wale ambao wanakumbuka meli ya Titanic, meli ya Titanic iligonga mwamba. Sasa ile barafu, captain au yule ambaye alikuwa nahodha aliiona the tip of the iceberg. So maisha yapo kama iceberg model. Kwenye kitu chochote, kwenye eneo lolote, unaweza ukawa unafikiri unajua maisha yangu, lakini in actual sense unachokijua it's just the tip of the iceberg. Unaweza ukawa unajua maisha ya rais wa Tanzania, you just know a tip of the iceberg. Unaweza ukawa unafikiri kwamba unajua maisha kuhusu kitu fulani, you just know a tip of the iceberg. Usifanye maamuzi kulingana na kile unachokijua kwenye maneno. Make sure you go for the facts, na bakiza, weka akiba ya maneno, kwa sababu wakati mwingine tunachukua maneno au tunachukua umbea, opinions, and then tunazifanya ziwe facts. There's a difference between opinion and facts, or opinions and advice. So chochote unachokiona ujue kabisa kwamba there is something below the water surface ambayo hukijui. Ni muhimu sana kwenye maisha, so that hata ukiongea usiongee maneno au usitumie statements kama wanaume wote, wanawake wote wako hivi, vijana wote hawapendi kazi, sijui watoto wote hawataki kula. No, sio wote, because you don't have the takwimu, huna tathmini au huna takwimu sahihi, statistics sahihi za kuthibitisha hicho unachokisema. Ukisikia kwenye mitandao vitu vingi sana vinazungumzwa, lakini utakuta kwamba wengi ambao wanazungumza hata kwenye mitandao, those are all opinions, na unakuta wengine ni wanazungumza vitu kutokana na utashi wao, jinsi wanavyojisikia wao, jinsi wanavyoelewa wao, jinsi wanavyofahamu wao, and sometimes it's not the fact. Mimi kuna watu ambao wamewahi kukutana na mimi wananiambia kwamba naringa, lakini ulikuwa mtazamo wao. Baada ya kukaa na mimi kwa muda na kugundua kwamba nina character fulani, wakasema, wakaomba mpaka msamaha. Kuna watu wengine walikuwa wanafikiri kwamba mimi sielewi nachokifanya. Baada ya kukaa na mimi, kufanya kazi na mimi, wakagundua kwamba okay, tulikuwa tumekufikiria vibaya. So that is how life is. Let's not judge people kwa kile kidogo ambacho tumekipata kama umbea au opinions kutoka kwa watu wengine. Kutathmini wazo la biashara. Biashara ni kitu ambacho kila mmoja anaweza akafanya, lakini lazima tufanye tathmini. So kwenye kitabu cha Mtaji kuna namna ambavyo unaweza ukatathmini wazo la biashara, na nimeorodhesha vitu 8 ambavyo vinaweza vikakusaidia kutathmini wazo la biashara. Lakini kitu cha kwanza ni demand. Demand of the product or demand of the service or demand of the business that you want to start. Kwenye eneo ambalo nataka kuanzisha hiyo biashara, ni kitu ambacho kinakusaidia kujua inahitajika, kuna uhitaji. Lakini kitu cha pili ni dependability ratio. Biashara zote ambazo zinafanya vizuri na zinafanya sales kubwa, zinafanya mauzo makubwa, zina dependability ratio kubwa. What do I mean? Zina utegemezi. Yani mimi kama nauza kuku, nina biashara kadhaa ambazo zinategemea bidhaa yangu ili ziweze kufanya biashara. Bucha wanahitaji kuku, mamalishe wanahitaji kuku, hoteli wanahitaji kuku, restaurant wanahitaji kuku, kibanda cha chips wanahitaji kuku. So in order for them, all of them to work, wanahitaji kuku ambayo mimi nafuga. So dependability ratio yangu ni kubwa, kwa maana kwamba nisipouza kwa mamalishe nitauza kwa mtu wa bucha, nisipouza kwa mtu wa bucha nitauza kwenye hotel, nisipouza kwenye hotel nitauza kwenye restaurant. Ni mimi sasa kupambana kujua kwamba dependability ratio yangu ni kubwa na Nihakikishe kwamba nafikia hayo maeneo yote. Lakini kuna kitu kinaitwa consumability ratio. Mtu anayeuza vocha ya shilingi 1,000 inayonunulika kila siku au hata mara tatu kwa siku ni tofauti na yule ambaye anauza mwamvuli au anauza simu. Consumability ratio ni tofauti, utumikaji, ile ratio ya utumikaji. Kuna bidhaa zinatumika kila siku na unaweza ukakuta kwa siku mara tatu. Mfano, mtu anayeuza maji, naweza nikanywa lita 3 za maji kwa siku, lakini siwezi nikanunua simu tatu kwa siku, siwezi nikanunua miamvuli mitatu kwa siku, haiwezekani. Kwa hiyo consumability ratio iko tofauti. Of course kuna na vitu vingine ambavyo lazima uviweke into consideration. Kama una timu yoyote, biashara, timu ya biashara au kampuni, lazima kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima uviangalie. Cha kwanza, kuna watu wenye sifa fulani hutakiwi kuwakosa kwenye timu yako. Cha kwanza lazima uwe na decision maker. CIA wamewahi kutengeneza formula ya namna ya kujenga timu ambayo inafanya vizuri, na wakasema hawa watu wanne, na walitumia wanyama. Kwa hiyo wakachukua lion, wakasema huyu ni decision maker, wakasema fox ni idea creator, mtu ambaye anajua ku brainstorm, mtu ambaye ni strategist. Then wakasema cheetah, action taker, wale watu ambao wao ukisha plan, fox amesha plan kila kitu, unamkabidhi yeye, ni executor. And then the bear is a relationship builder. Kwa hiyo mwanzoni ukiwa unafanya biashara, ukianzisha biashara yako, wewe ndo unakuwa hivyo vitu vyote vinne. You're the lion, you're the cheetah, you're the bear and you're the fox. Lakini later on ukianza kujenga team, sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa uelewe kwamba kwenye timu yangu nimemleta Juma, nimemleta Sara. Sara ana sifa zipi? Ana sifa za fox au za bear? Kama nimejaza bears wengi, there is a problem, hatutokuwa na action taker. Kama nimejaza lion wengi, manake kila mmoja ni decision maker, there is a problem, kuna changamoto itatokea. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uviangalie. Nimejifunza katika maisha ni kwamba mawazo yako sio lazima yawe mawazo ya watu wengine. Kwa hiyo don't force other people kufikiria kama wewe unavyofikiri na kuchukulia vitu kwa mtazamo wako kama wewe unavyotazama vitu. Ni tofauti. Watu tunatofautiana. Wewe jinsi ulivyo, sehemu ulikulia, waliokulea, vyakula ulivyokuwa unakula, mazingira ni tofauti na mimi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba biashara inaweza ikakusaidia kufanikiwa. Mwingine anasema kuajiriwa kunaweza kukusaidia kufanikiwa. Kwa hiyo ule utofauti wa mawazo na mitazamo yetu, that is the uniqueness. Ndio maana unakuta wengine wanaamini kwamba biashara inamtoa na mwingine haamini. Mwingine anaamini kwamba akisoma sana mpaka level za PhD na akapata masters tatu nne, yeye ndo atafanikiwa. That uniqueness ndio inawafanya wanadamu wawe unique in life. Changu cha Seven Doors to Personal Greatness, milango saba kufikia ukuu wako, kuna mlango wa mahusiano na nimezungumzia kitu cha relational illness. Kuna watafiti wamewahi kufanya utafiti na wakagundua kwamba ukiwa una rafiki ambaye ana tabia fulani, kuna asilimia probability ya asilimia 39 mpaka 105 ya wewe kupata ile tabia yake au kuambukizwa ile tabia yake huyo rafiki yako. So lazima ujiulize kwamba marafiki walionizunguka wana tabia fulani, tabia gani? Kama wana tabia za kuto kusoma vitabu, wana tabia za kutokuweka akiba, maana yake kuna probability ya asilimia 39 mpaka 105 na wewe utapata tabia hiyo. Kama wana tabia ya kuweka akiba, wana tabia ya kusalimia watu, wana tabia ya kuchapa kazi, maana yake umezungukwa na watu ambao Wanaweza wakakuambukiza kitu kizuri. Na in every relationship, kila relation, kila uhusiano kuna dominant partner. Inawezekana dominant partner ni mke wako au mme wako au girlfriend au boyfriend, au katika marafiki wawili kuna dominant partner, na dominant partner ndo anaamua tuende east au tuende west, tufanye hiki tusifanye. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umepanga kufanya kitu fulani, lakini kama una rafiki ambaye ni dominant partner akikwambia usifanye, hautofanya, kwa sababu they are dominant maybe spiritually, financially, psychologically, emotionally, yani kuna namna fulani wanakumudu, wanakuzidi nguvu. So you have to be very careful marafiki wa aina gani ulionao, na wewe umejipanga kiasi gani kufanya maamuzi kwa nguvu zako wewe mwenyewe. At this moment, kama kuna mtu ambaye kwenye dunia hii, kama kuna mtu ambaye haamini katika mimi ninachokifanya, mfano kuna watu ambao wananipigia simu anasema, tunaomba huduma yako, lakini tunaomba tuone kwanza. Mimi siuzi karanga za kuonjesha. Nachokifanya najua kwamba it works kwa muda ambao nimekifanya. Kuna vitu ambavyo ukivifanya, mfano kwa akina mama ambao wanapika, anajua kabisa kwa mimi najua kupika vitumbua. Kwa hiyo unapomwambia kwamba hebu jaribu kwanza tuone kama unajua, hayo ni kama matusi, unaona. So mimi ninachoweza kusema ni kwamba tuheshimu kazi za watu. Kama umekutana na mtu na umeona thamani yake, usianze kumwambia maswala ya hebu jaribu tuone, hebu volunteer tuone. Wewe sema tu kwamba sina kiasi cha kukulipa wewe, kwa hiyo naomba kwa kiasi nilicho nacho unifanyie kazi hii. At least hapo naweza nikakuelewa. Lakini unapoanza kunionyesha kwamba mimi sielewi ninachokifanya kwa kitu ambacho nimekifanya kwa miaka 10, kama mtu amefanya kitu miaka 10 na haelewi kwamba kinafanya kazi, huyu ni kilaza. And mimi sio kilaza kwenye eneo ambalo nalijua, kwa sababu tayari testimonials zipo. Kuna watu ambao wamepitia mikononi mwangu, wanajua uwezo. Kwa hiyo wewe unapokuja kunionyesha wawa mimi ni kilaza, najua kabisa kwamba hizi ni dharau and I cannot work with such kind of people. Kwenye milango saba, milango yangu mikuu ambayo I'm very excited about ipo mitatu. Of course kwenye milango yote saba yote ni mizuri, lakini mitatu mikubwa ni ya kwanza ni vitabu. Kuna vitabu ambavyo usipovisoma you'll never get that information. Hayo maarifa hautoyapata kamwe milele mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo look for the right books, visome. Lakini mlango mwingine ni mlango wa tathmini. Ni muhimu sana kujifanyia tathmini kwenye upande wa finance, kwenye upande wa afya, kwenye maeneo yote. Tumia ile wheel of life. Kwa wale ambao wamekuja kwenye madarasa yetu, wheel of life, kwenye maeneo yote ambayo yapo kwenye wheel of life, fanya tathmini ili ujue. And as we head to the end of the year, lazima ufanye tathmini. Lakini pia exposure, traveling, get exposed. Watu wengi hawajui vitu kwa sababu hawajatembea, hawajakutana na mazingira mapya. So unakuta kwamba anajua kile ambacho kila siku anakutana nacho. So kwenye milango yote saba, ukiniambia milango mitatu, mimi nitakuambia hiyo mitatu: vitabu, traveling pamoja na tathmini. Katika kutafuta maarifa nina formula yangu inaitwa BIPA. Kwa wale ambao wanakuja kwenye seminars, waliosoma vitabu vyangu wamewahi kukutana na hii formula. BIPA, B ni books. Kuna kitabu kimeandikwa kina majibu ya maswali yako, aidha kipo kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa Kispaniora, kwa Kihehe, kimeandikwa. All you need to do is look for the right book. Lakini sasa hivi tuna internet. Internet ni kubwa sana.
ChatGPT, Google, AI, internet inakupa majibu mengi sana, lakini people, kuna watu ambao wanajua vitu ambavyo unavitafuta, na unaweza ukasoma vitabu 1,000 au 100 au 10, lakini ukikutana na mtu, hicho kitu ambacho ungekipata katika vitabu 10, huyu mtu atakwambia ndani ya dakika moja. So look for the right people, people who are educated, people who are informed. Waulize watu sahihi. Kama unaanzisha biashara ya karanga, muulize aliyefanya karanga, biashara ya karanga. Usimuulize mtu anayefanya madini biashara ya karanga, atakupa opinions badala ya advice. Lakini A stands for audiovisual. YouTube, audios, videos, movies, podcast kama hizi, kuna kitu kitazungumzwa kwenye hizo podcast. So if you go for BIPA, namna ya kutafuta maarifa, namna ya kuongeza maarifa, tumia formula ya BIPA: books, internet, people and audio visual content. Nachoogopa, naogopa sana kufika kwa Sir God bila maelezo yoyote, akiniuliza kwamba nimekuweka duniani, nimekupa kipaji hiki, nimekupa uwezo huu, ulikuwa unafanya nini miaka yote hiyo? Nikiwa sina jibu kuhusu kusudi langu, hicho ndo kitu ambacho nakiogopa sana, kwamba nitamwambia nini Sir God. Sasa mtu mwingine anaweza akaniambia, unajuaje kwamba Sir God yupo? Sasa ni bora niwe na huo mtazamo kwamba yupo, ili nikimkuta niweze kuwa na majibu, kuliko kusema kwamba hayupo alafu niende nikamkute na nikawa sina majibu. So one of the things ambavyo I fear so much is kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu and then sina majibu kwamba nimeishi miaka 50, 60, 100 and then sijafanya impact yoyote kwenye dunia hii. Kuna mtaalamu mmoja amewahi kusema kwamba hakikisha kwamba sehemu yoyote unaikanyaga, hakikisha kwamba unaiacha ikiwa transformed, umeibadilisha kwa namna moja, na ibadilishe for the good, not for the bad, kwa sababu kwenye dunia hii kuna watu ambao wamekanyaga kwenye ardhi fulani wameibadilisha for the bad, wamekanyaga, wameingia kwenye familia wameharibu, wamebadilisha lakini for the bad, wameingia kwenye mahusiano fulani wameharibu, wameingia kwenye kampuni wameharibu. Transform it for the good. That's what I think we should all be doing. My uniqueness is my uniqueness. Na wewe uniqueness yako mimi sina. Kuna vitu ambavyo wewe unaweza ukafanya mimi siwezi kufanya, na hata nikijitahidi kufanya siwezi nikafika uwezo wako, au siwezi nikafika kwenye creativity yako na level ya jinsi unavyofanya hivyo vitu. Kwa hiyo kila mmoja na uniqueness yake. Sauti yangu inaweza ikawa mbaya, lakini kwa mwingine anaipenda. Sauti yako inaweza ikawa nyepesi au nzito, and then kuna mtu mwingine anaweza asiipende. Kuna watu ambao wanaongea speed na wanapendwa, kuna wengine wanasema wanaongea sana, mimi nataka mtu ambaye anaongea taratibu kama Rodrick. Na kuna mwingine akikutana na mimi anasema anaongea taratibu mpaka nasikia kulala. So that's our uniqueness. Human beings are created that way. So ni muhimu wewe kukubali ile uniqueness yako, kwa sababu you are created in the image of your creator, na anajua kila mmoja ana uniqueness yake. Time, tunaweza tukafikiri kwamba tuna masaa 24, lakini katika karne ya 21, in the era of AI, sidhani kama bado tuna masaa 24. I think tuna masaa less than that in actual sense, kwa sababu these days masaa yanaenda haraka, miaka inaenda speed sana. Kwa sababu gani? Mambo yanaenda speed. Sidhani kama yule ambaye Zinjanthropus miaka ya 90, miaka ya 80, wakati magari yanatembea kilomita 10 kilometers per hour, na sasa hivi 80 kilometers per hour, hatuwezi kuwa sawa.
Mtu anatuma barua inachukua miezi 3. Right now it's just a click of a button na email imeshaenda. It's just a call, it's a message na ujumbe umeshaenda. Do you think we still have masaa 24? We need to think about that. Na bado hapo hujaweka distractions. Kwenye haya masaa 24 kuna masaa ya kula. Kwa hiyo masaa ambayo yako productive ni machache sana. Kuna masaa ya kupumzika. Kuna watu ambao wanazubaa for a few seconds, a few minutes during the day. Kuna masaa ya kuzubaa. Kuna watu wana marafiki wa mbea, akija hapo masaa 2 umbea tu. You don't have 24 hours. So you need to work more hours, you need to work more ili ufidie yale masaa ya kuzubaa, yale masaa ya umbea na ya kupumzika, ili uweze kujihesabu kwamba nina siku 365. You can imagine kwamba tumepitia kwenye lockdown. Do you still think kwamba una siku 365 wakati zimeenda siku 5, 7 unproductive, haujafanya chochote? Do you think una siku 365? Sidhani kwamba that's true. So we need to change our mindset ili tuongeze kasi ili tufidie yale masaa mengine ambayo tumeyapoteza. You make up in numbers what you lack in skills. Let me explain this, utanielewa vizuri. You make up in numbers what you lack in skills. Kama sijui kucheza mpira kama unavyocheza wewe, lazima nifanye mazoezi mengi sana ili niweze kufika kwenye ubora wako. So kama wewe unafanya mazoezi mara 3 kwa siku, mimi nikafanya mara 10 kwa siku for one month, kwa siku 30, mara 3 kwa siku 30 ni 90, mara 10 kwa siku 30 ni 300. Kwa hiyo utajikuta kwamba what I lack in skills I make it up in numbers. Baadhi ya watu wananikuta wanasema, unawezaje kuzungumza hivyo? Unazungumza vizuri, una train vizuri, ukiwa unazungumza public speaking, unafanya public speaking vizuri. Nimezungumza sana kwenye stages mbalimbali, kwenye kipaimara, kwenye eventi za watoto, eventi za vijana, za wanawake, eventi za bure, za kulipia, mpaka kwenye kioo nimezungumza sana. So by the time I step on stage, I make up in numbers what I lack in skills. So kama wewe kuna kitu hukijui, kifanye sana sana kuliko yule anayekijua. Fanya mara nyingi zaidi, na nakwambia kuna vitu vingi ambavyo utaweza kujifunza utakapofanya hiyo. The more numbers, numbers don't lie. The more you do it in numbers, skills zako zitaongezeka. Baadhi ya vitu ambavyo navijutia cha kwanza of course ni kuamini kwamba kuna watu, ndugu zangu, marafiki zangu watanunua bidhaa zangu au huduma zangu. Of course wapo watu ambao wanasema kwamba ukifungua biashara ndugu zako na marafiki zako ndo watu wa karibu. Sometimes it works if you have the right friends and the right relatives. Lakini baadhi yetu hatuna ndugu ambao wanatuamini, nabii hakubaliki kwao. Baadhi yetu huo msemo unaishi. Sisi ni manabii ambao hatukubaliki. Walikuja kutukubali baadaye, baada ya kuona kwamba watu baki wametukubali, and that is how na ndugu na marafiki na wao wakaja wakatukubali. Kuna menta yangu mmoja amewahi kuniambia kwamba ukianzisha biashara au ukiwa unafanya kitu, watu wako wa karibu wataarifu, sio kwamba wanunue, wataarifu ili waweze kujua safari yako, na huko mbele wasije wakasema kwamba wewe ni Freemason. So every step of progress unayofanya, wewe hakikisha kwamba unawataarifu, sio kwamba unataka wanunue.
You want them to be part of the journey, kwamba ikifika level fulani wasije wakaanza kuzusha maneno kwamba wewe ni Freemason umemteka fulani. No, they have to see that progress. Actually watu wengi hawajui mimi jinsi nilivyoanza public speaking. Wengine waliniona tu nilivyoanza kufanya events, lakini pamoja ya mimi kuwa mwalimu by profession, as a teacher by profession, hiyo ilikuwa foundation kubwa sana ya mimi kuanza public speaking. Kwa hiyo ilinipa baadhi ya skills za kufanya public speaking na kuwa na presentation skills. 2016 nilivyoacha ajira, nilianza kujiona kwamba I want to do something more than teaching in class. Nataka nifanye kitu zaidi ya kufundisha darasani, and that is why nikaamua kwamba for the rest of my life, for the next part of my life, I want to educate, I want to inspire, I want to transform other people's lives. Nataka nifundishe vitu ambavyo sio nadharia, nataka nifundishe vitu ambavyo ni practical, kwamba mtu nikimfundisha namna ya kutathmini wazo la biashara na ana mawazo matatu manne akayatathmini na akaenda akayafanyia kazi, akapata wazo moja akalifanyia kazi, to me that is something. Lakini cha pili nimfundishe labda public speaking, ana hofu, hana confidence ya kutosha, nikimfundisha public speaking akaenda akatekeleza, that is what I really wanted. Nilikuwa natamani kuwa na kitu ambacho nikifundisha mtu asisubiri miaka mitatu minne kwenda kuimplement au kukifanyia kazi kile kitu. Ndio maana nikachagua capacity building au public speaking, and that is what I'm doing right now. Corporate trainings, nafanya coaching, leadership coaching, nafanya youth mentorship, na deal sana na vijana, wanawake na wajasiriamali, and then corporates kwenye upande wa team building, leadership, customer service na personal development. One of the most important departments katika biashara yoyote ni customer care or customer service, kwa sababu wao ndo wanakutana na mteja ile kwenye reception, wao ndo wanampokea mteja, wanamsikiliza kabla huu mteja hajaenda kwenye department ya marketing au mpaka amfikie MD au CEO. So watu wa customer service wanatakiwa wawe na emotional intelligence, uwezo wa kuhimili hisia zao na hisia za watu wengine, hisia za wateja na hisia za watu ambao wamewazunguka. So emotional intelligence ni wewe kwanza kutambua hisia zako, what triggers emotions zako and how can you control yourself, regulate yourself ili usiweze kuwakwaza watu wengi. Je, mteja akija amekasirika, mteja ana matatizo yake, ameudhika na vitu vingine huko nje ya hapo kazini kwako, amekuja kwako na wewe ndo unatakiwa umuhudumie. Je, maudhi yake yataweza kukuudhi wewe au utaweza kuhimili hizo hisia zake na hisia zako and then uweze kumhudumia vizuri? It's a very tricky part. Kwa hiyo kwenye biashara, mtu wa customer service akishindwa kuweka personal issues zake pembeni, utajikuta kwamba anashindwa kuregulate hisia zake na anaanza kuzipeleka kwa wateja, and that is not good. It is very very bad. The ripple effect. Nimewahi kuzungumzia kwamba everything is connected. Kitu kidogo kinaweza kikaanza na kikatengeneza kikubwa and then it becomes a disaster. Amy Edmondson amewahi kuzungumzia disaster ambazo zimewahi kutokea, labda mtu kakosea kuunganisha waya and then ule waya ukasababisha moto, moto ukaunguza kiwanda kizima. The ripple effect. Kuna vitu ambavyo tunavifanya kwenye maisha sisi tunaona ni vitu vidogo. Labda umemtukana mtu au umemsema vibaya au umeposti kitu kwenye social media, lakini hicho kitu kinasambaa.
Na kinatuma ujumbe kwa watu wengi, and then watu wanasambaza ile post yako, wana share, wana repost, and that is how it works in real world. Utakapofanya kitu, it sends a ripple effect, kama vile unapodondosha jiwe kwenye maji and then linatengeneza zile waves, linatengeneza effects. Jiwe umelidondosha hapa, lakini zile waves zinatembea mpaka zinaenda. Kuna vitu ukivifanya sasa hivi vinaenda kwenye kizazi na kizazi na kizazi mpaka kizazi cha tatu na cha nne, kwa sababu wewe ndio ulifanya. Wewe kama baba au babu, you'll find that wajukuu na vitukuu effect ile inawakuta. So you have to be very careful chochote ambacho unakifanya, especially kwenye the internet world, kwenye 21st century ambapo you have the freedom kupost chochote unachotaka, kusema chochote unachokitaka. You never know in the next 20 years hicho ulichokipost leo kitaleta hasara gani au kitaleta effect gani kwa wajukuu zako. So we have to understand that. Na hata kwenye mahusiano, kwenye biashara, small things, sisimizi anaweza akasababisha kifo cha tembo. The small things in relationships, the small things really matter. Lazima tuwe makini sana kwenye swala la ripple effect. Kuna movie moja nimewahi kuangalia, aliact Leonardo DiCaprio. Nimesahau jina, lakini kwa wale movie lovers watakuwa naelewa. Na kwenye ile movie kuna kitu kimoja walizungumza, alikuwa anaongea na mwenzake amemsaliti. So Leonardo DiCaprio akamwambia mwenzake kwamba TIA, TIA, na TIA akawa anamaanisha kwamba this is Africa. Black Diamond, nimekumbuka, I've remembered, inaitwa Black Diamond. TIA akawa anamaanisha kwamba this is Africa, hizi ndo tabia zetu. Sasa kuna watu ambao wametengeneza tabia mpaka wewe mwenyewe unaogopa kushirikiana nao, kwa sababu unajua kabisa kwamba leo amekuja na smile, lakini tabia yake namjua, huyu ni nge. There is a story ambayo nawaambiaga watu kwenye mikutano na trainings mbalimbali. Nge alikuwa anataka kuvuka mto, lakini hana uwezo wa kuvuka, so akakutana na chura just on the banks of the river, na akamwambia kwamba naomba unibebe mgongoni kwako ili tuvuke wote, kwa sababu wewe unajua kuogelea, mimi sijui kuogelea. Chura akamwambia no, siwezi, kwa sababu mimi nakujua wewe ni nge, unang'ata. Nge akasema wewe ni mjinga chura, akili yako ndogo sana, mimi nikikung'ata sumu yangu ni kali sana kwamba huwezi kufika hata kule mwisho wa maji, utakufa, na ukifa utazama na nitazama na wewe, siko tayari kufa. Basi chura ikaingia akilini akasema it makes sense, huyu jamaa hataki kufa, so akambeba. Wamefika katikati ya mto, nge akamng'ata, and then sumu ikaanza kusambaa kwenye mwili wa chura. Chura akamuuliza kwa nini umening'ata? Nge akamjibu plain and simple, nimekung'ata kwa sababu mimi ni nge, ni tabia yangu kung'ata. So there are people, kwenye kitabu changu cha milango saba kufikia ukuu wako, kuna mlango wa relationships, kuna marafiki, kuna ndugu ambao hata ufanye nini, tabia zao zimekuwa kama ngozi. Utamtreat vizuri, kesho atakusaliti. Utafanya hivi, kesho atakusaliti tena. Utafanya, atakusaliti tena, au atakuibia or something, kwa sababu that is their habit. TIA. This is Africa. That is them. TIT. So you have to be very careful. Ugundue kabisa kwamba huyu mtu hii ni tabia yake. Lazima ujue namna ya kudeal naye, la sivyo they will hurt you and at the end of the day you lose whatever you can lose, na wao wataendelea hivyo hivyo na tabia zao. So you have to be very much careful about that.
Watoto, kwa nini watoto hawajali kuhusu vurugu zinazoendelea kwenye familia, kwenye mahusiano, kwenye nini? They are still innocent in their minds. The more unavyoweka vitu kwenye conscious yako na subconscious mind, hivyo ndo vinakufanya kwanza kuongeza hofu, lakini pia hata kuanza kupata mitazamo na attitudes kadhaa kuhusu maisha. Kwa hiyo unakuta kwamba watoto vita inaweza ikawa inaendelea, wao wanacheza tu. Ndani hamna, wazazi hawana pesa, hawana chakula, wao wanacheza tu. Wakisikia njaa atakwambia nasikia njaa, ukimpa kitu kidogo atakula, ataendelea kucheza. They are still innocent, and that is why kwenye Biblia Yesu alikuwa anasema tuwe kama watoto, kwa sababu mtoto haangalii what they are missing out, anaangalia what they have right now. I have a toy, I can play with it. Sasa hivi watoto wa sasa hivi wameshakuwa kama watu wazima, they know a lot, kwamba attitude zao, behaviors zao zimekuwa kama za watu wazima. Unakuta mtoto ana wivu, hataki wenzake kukaribia hata nyumbani kwao, wakija hataki waangalie TV, hataki waguse toys zake shuleni. Very selfish. Kwa sababu gani? Tumeshaanza kuwaingizia vitu vya watu wazima. We show them movies za watu wazima, tunawaonyesha tabia za watu wazima, tunawachonganisha na wazazi na marafiki, na mpaka sasa hivi kuna watoto wanajua kuhusu siasa kama watu wazima, kama wazazi wao wanavyojua. Unakuta mtoto anamchukia mwanasiasa na unajiuliza this kid. Kuna movie moja, it's a cartoon inaitwa My Dad the Bounty Hunter. Nilikuwa naiangalia, mzazi mmoja anamwambia mzazi mwenzake kwamba mtoto ana stress. And then babaka akasema he's 8 years, ana miaka 8, stress anaitoa wapi? Right now kwenye 21st century, kwenye malezi, watoto wameshakuwa kama watu wazima. Tumewajazia vitu vingi sana hivi. And that is not good. By the time mtoto anafika 15, 20, they know a lot and they wanaanza ku they think it is too much for them, and that's why tunapata watoto wengine ambao wanajiua, wanafanyia wenzao ukatili and all that. Kwa sababu gani? We have made them become adults when they are still young. All you can do is all you can do. Arthur Williams amewahi kusema hicho kwamba all you can do is all you can do and all you can do is enough, but make sure you do all you can do. Anamaanisha kwamba unachoweza kufanya ndo hicho hicho unachoweza kufanya, na unachoweza kufanya kinatosha, lakini hakikisha unafanya hicho unachoweza kufanya. Kama unaweza kubeba ndoo mbili za lita 10, lita 10, lita 10, lita 20, beba hizo. Lakini ukibeba lita 5 na lita 5 and then you make us think kwamba uwezo wako ni lita 10, lita 5, lita, wakati uwezo wako ni lita 20, that doesn't work. Tulikuwa tuna record event, tulikuwa tuna record documentary ya mambo ambayo sikujifunza shuleni, and nakumbuka vizuri Joel Nanauka, right now ni mgombea ubunge jimbo la Mtwara. Joel Nanauka alisema kwamba kama una uwezo wa kusaidia watu 10 na mimi na uwezo wa kusaidia watu wawili, nikisaidia watu wawili na wewe wakasaidia watu watano, jamii itakuona kwamba wewe umesaidia watu wengi na umefanikiwa kuliko mimi. Wakati mimi uwezo wangu ulikuwa kusaidia watu wawili, wewe uwezo wako ulikuwa kusaidia watu 10 na umesaidia watu watano tu. So umeenda half of your ability, mimi nimeenda to my fullest ability. So tuanze kuelewa kwamba kama uwezo wako ni kufanya kitu fulani, usijidanganye, do all you can do, kwa sababu it's not about jamii kukupima, society kukupima, ni wewe kujipima.
Na kupima mafanikio ambayo unayataka na uwezo wako, and then you match uwezo wako na mafanikio uliyoyapata. Hivyo vitu vina match au it's an illusion, unajidanganya wewe mwenyewe. All you can do is all you can do, but make sure you do all you can do. Kwenye workplace mara nyingi tukifanya team building au team activities ambazo zinahusisha team cohesion, team biashara au kampuni, wale staff kuanza kufanya kazi pamoja, mara nyingi unakuta the top management, boss, MD, CEO na wale heads of department wanajiona kwamba they are not part of the team, na hata wakiwa wanatuletea sisi timu yao wanakuambia hao wafanyakazi wana shida, hao wana shida. Wao hawajioni kwamba they are part of the team. But let me tell you, kama wewe ni CEO, wewe ni head of department, wewe ni MD, wewe ni founder wa kampuni, biashara, taasisi, you are also part of the team. The moment ukishaanza kujitoa, there is a gap. Kumbuka you're even the most valuable team player. Wewe unajua how the business works, wewe you are the overseer, kwa sababu wewe kama CEO au MD, wewe ndo unajua information nyeti na information za muhimu kuhusu hiyo biashara au kuhusu kampuni au taasisi. You are the most valuable team member. So kama ni training inafanyika, make sure you're there. Kama ni team building activity inafanyika, make sure you're there, kwa sababu usipojenga hiyo connection na other team players, something will be missing. There will be gaps katika team yako, and when the team loses, hawatosema kwamba CEO ndo amekosa. No, watataja kampuni, watataja timu yako, watataja taasisi imefanya hivi na hivi na hivi. So as a boss, as a top manager, as a leader, you are also part of the team. TQM stands for Total Quality Management. Hii ni huduma ambayo tunaitoa kwa makampuni na biashara tofauti tofauti, na hii inalenga maeneo matatu. Total Quality Management inalenga katika kutengeneza watu, people, processes, ile michakato pamoja na product or service. Kwa hiyo wakati wa kuimplement Total Quality Manager au TQM, tunaangalia people kuanzia kwa watu watendaji, wale wote ambao wanahusika katika michakato yote ya kampuni. Tunakuja tunaingia kwenye mchakato, principles, policies, procedures, sheria, kanuni, job descriptions, hizo zote hizo ni processes tunaziangalia. Kama ni biashara, process gani ya mteja anapofanya order mpaka anapopata bidhaa yake, hiyo yote tunayaangalia, inachukua muda gani, nani anahusika, inafanyikaje, online or offline, hizo zote processes. And then tunakuja kuangalia kwenye improvement of the product or the service. Kama hiyo kampuni au taasisi inatoa huduma au bidhaa, watu wanahusika, ukiwaunganisha wale watu na michakato, ndo unaweza kupata product nzuri ambayo hawa watu kuunganisha na michakato wamefanya vizuri na mteja akapata bidhaa ambayo ni nzuri. Na that is how you can improve the total quality of the business. If you miss out kwenye haya maeneo matatu, people, processes and products, utajikuta baadhi ya biashara au kampuni au taasisi zina bench kwenye processes, wana job descriptions nzuri, sheria nzuri, kuja kazini wanafuatilia sheria zote, lakini they have not empowered the people. Hawajawahi kuwapa training, hawafanyi empowerment yoyote, mishahara au increments au kitu chochote ambacho kina empower wale watu. And then unakuja upande wa pili, product ni nzuri, safi sana, very nice, very nice product or service, lakini processes mbovu au people wale wahusika wenyewe wabovu.
People, process and product, utajikuta kwamba the quality of that business or that organization or company will be compromised. So TQM, Total Quality Management, inasaidia katika kutengeneza au kuimprove hivyo vitu vitatu: people, processes pamoja na product or services. Kuna certain free tools ambazo sasa hivi right now kwenye karne ya 21 tunaweza tukazitumia, na hata hao vijana ambao wanasema kwamba mimi sina cha kufanya au niko kwenye mtandao siingizi kipato na nini, wanaweza wakajifunza hizi free tools na zinaweza zikasaidia. One of the free tools ambazo mimi mwenyewe nazitumia most of the time ni Google Forms. Google Forms nazitumia nikiwa nafanya surveys, najaribu kukusanya data, nataka kupata contacts za watu, kuna watu wanataka kujisajili kwa ajili ya program fulani, natumia Google Forms. Sina uwezo wa kujenga system ambayo inaweza collect data kwa namna hiyo, so I use the free tools. Lakini tool nyingine, when I'm doing trainings, natumia Mentimeter kuongeza engagement, na watu wanaweza wakaonyesha feedback yao during the training or during the seminar. So hiyo inasaidia pia kwenye watu ambao wanafundisha, unataka kujua feedback ya watu, you are in the same room and unataka kujua feedback ya watu regardless nani ambaye ametoa ile feedback, you can use such a tool. Na kuna tools nyingine kama Canva, kuna video editing apps ambazo right now tunazitumia. Zamani ili mtu aweze kutengeneza video na kuiedit vizuri anahitaji kamera, anahitaji kompyuta kubwa, anahitaji a lot of resources and have lights and all this stuff. Right now it's just a camera and free apps ambazo unaweza ukazipata kwenye Play Store au kwenye App Store. Canva, CapCut, InShot, Edits, zipo nyingi sana, unaweza ukazitumia. And I'm telling you, kuna watu ambao they are even professionals, even kwenye makampuni they are using these free tools. So hizo ni advantages ambazo zimekuja na digital world or technology, internet katika karne ya 21. Energy ambayo unaituma kwa watu ni muhimu sana wewe kugundua kwamba au kujua kwamba nikituma low energy kwa watu, for example, if I speak right now and I'm in a low mode, low energy, hata yule ambaye anaangalia hii podcast, anafuatilia hii podcast, atafika wakati ataboeka kwa sababu the energy that I send out to the people who are watching ni ndogo sana. And that is why sio lazima kwamba uruke ruke na nini. No, the smile alone is energy that you send out to people. The body language that you use is energy. The words you speak, that is all energy. So hivyo vitu vyote, the energy you send out can come back to you in the same proportion. So ukiamka asubuhi umeudhika and unaongea na watu kama vile you're going to die the next day, kama vile ni mwisho wa dunia, changamoto kidogo inakupata and then you're all over the place, you are gloomy, sura ya mbuzi na and all that. That energy, when you send it out, people will give you the same energy. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, kwa nini watu wananichukia? Kwa nini hiki kinakuja kibaya kwangu? We send out that energy and the world, nakumbuka the ripple effect, the world sends us back kile ambacho tumekituma. So if you really want to have a nice day, start it with good energy, send out good energy, positive vibes, positive vibes always. Achana na mambo ya negative, kwa sababu the moment you send out negative energy, it will also come back to you in that form of negativity. Business is about faith. 100%. Business is about faith. Wewe unachukua mtaji wako, unaanzisha biashara. Nani amekutuma uanzishe biashara? Nani amekuambia kwamba ukianzisha biashara tutanunua bidhaa yako?
Au huduma yako. Who told you? Unajuaje kwamba wateja watatu wanne watakuja kesho yake? Unajuaje kwamba in the next 5 years utakuwa millionaire, in the next 10 years utakuwa billionaire, utakuwa umefungua matawi 10? You don't know that, but all that makes you do that is faith, imani kwamba it is possible, I can do that, it can happen. So whenever you have that faith, that is a drive, that is enough energy to drive you to your success. Hakikisha kwamba punguza things that make you fear moving ahead or doing certain things, na tafuta mazingira, tafuta vichocheo vya faith. Uwe na faith kubwa kwamba when fear comes, faith takes over. Watu wote ambao wamefanikiwa, they have a lot of faith. Faith yao, imani yao iko hapa hapa juu. Kwa hiyo hata ukimwambia kwamba utafeli, anakuangalia sawa, lakini imani yake anajua kwamba I'm going to make it. And hao ndo watu ambao tunawaangalia na tunasema, "Ah, huyu amefanikiwaje?" Faith. I was listening to huyu msanii, mume wake na Beyonce, Jay-Z. The guy is super confident na anakuambia hakuna mtu ambaye anaweza akanikatisha tamaa mimi. He has a lot of faith kwamba hata wewe mwenyewe utaogopa kumwambia something that is negative. If we have that faith, we shall move mountains, we shall move buildings, we shall move visions.